Niwaombe wanakishapu, kama ambavyo katiba yetu, kanuni zetu na taratibu za chama chetu kinatuasa na kutusii, rushwa ni adui wa haki. Sio katiba tu, pia chama, pia na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa na kasumba kwamba, na pia naipata hiyo changamoto kwamba Magambo unagombea ubunge, una fedha za kutosha kuweza kupata ubunge? Nikasema mimi binafsi inanishangaza kwa sababu chama chetu hiki kinaeleza na katiba yetu inaeleza wazi kwamba rushwa ni adui wa haki. Leo hii mbunge mtiania au mbunge anakuja na hoja za rushwa, za kuhonga watu. Leo hii mwananchi wa Kishapu, nilikuwa nawaambia wajuzi wazee fulani hivi sehemu fulani, nawaambia ukipewa hata 100,000 leo, shilingi 100,000, fedha halali ya Tanzania, ukaigawa ile fedha 100,000 kwa miaka 5 ni shilingi ngapi? Wakacheka wale wazee. Igawe ile fedha kwa siku 365, ambayo siku 365 zilisha mara miaka 5, unapata idadi ya siku. Kwa utapata fedha ambayo itakusaidia leo kutimiza mahitaji yako ya siku ya leo na kesho, siku mbili tatu. Lakini maendeleo yako ya ujumla, maendeleo yako ya wilaya yako, maendeleo yako ya kata yako hayatakuja kwa sababu yule mbunge aliyetoa hiyo hela akapata ubunge, atairudishaje hiyo fedha yake? Hatawajibika na matatizo ya wanakishapu, hatawajibika na matatizo ya kata zetu na maeneo yetu husika yote kwa ujumla. Hatawajibika na vijiji vyetu vyote 117, kata zetu zote 29, tarafa zetu zote 3, Mondo, Negezi na Kishapu. Badala yake ataanza kuitafuta ile fedha aliyoitafuta aliyewapa wajumbe. Akishaipata na ataipata, atarudi tena kwa baada ya miaka 5 mingine kuwaomba kama anataka ubunge na fedha. Kwa ni waombe ndugu zangu wanakishapu. La kwanza, rushwa ni adui wa haki. Tuipuuze rushwa, tuhakikishe kwa uwezo wetu wote rushwa sio sehemu ya wanakishapu. Rushwa sio sehemu ya kusababisha kuleta maendeleo, ni uongo. Rushwa ukipewa leo 5,000, 10,000, 20,000, 100,000, utaimaliza leo, kesho, kesho kutwa, baadaye matatizo yako yatakuwa pale pale. Tuwaamini watu ambao wana uwezo, tuwaamini watu ambao wana elimu, tuwaamini watu ambao wana uzoefu, tuwaamini watu wenye kuleta na kupaza sauti ya wanakishapu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wetu wanufaike, uchumi wetu ukue, vijana wetu wapate ajira, wilaya yetu iwe safi. Kwa naomba imani yenu viongozi wangu, naomba imani yenu wananchi wenzangu, vijana wenzangu, baba zangu, wazee wenzangu, mniamini katika hili kwamba Magambo ataenda kuwa mkombozi na mpaza sauti ya wanakishapu.